177. Mwenyezi Mungu anasema msizani kuwa ni wema tu kuelekeza nyuso zenu mashariki na magharibi wakati wa kusali. Huo sio wema. Sasa mtu asitegemee kwamba kusali tu ndio kaishaingia peponi. Hapana. Mungu anasema wema hasa ni kuamini Mwenyezi Mungu, vitabu vyake, malaika wake na siku ya mwisho. Sasa leo Waislamu tumebaki kugombania misikiti. Yaani ndio dini yetu hivyo. Ndani ya mwezi wa Ramadhani watu wanapigania msikiti. Juzi zimepigwa hapo msikiti wa Idrisa. Kundi moja naambia nyie tokeni, kundi moja nasema msikiti wa babu yetu. Ngine msikiti wa marehemu babu yetu. Msikiti unaweza kuitwa babu yako, nyumba ya Mungu. Na Mungu anaeleza katika Qur'ani mabwana, Sura Toba sura ya 9 aya 48, nendeni mkasome Waislamu. Mungu anasema wanaotakiwa kuimarisha nyumba za Mwenyezi Mungu, yani kuwa viongozi. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amani ya Mungu na rehema zake na baraka zake ziwe kwa kila anayetutazama. Watukufu wa Kiislamu, ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, ni kumi la pili. Tunaendelea kufunga kupata ibada kubwa, ibada ndefu kuliko ibada zote alizotutaka Mungu tuzifanye. Ibada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ni siku 30 au 28, 29. Ni ibada ndefu kuliko ibada zote. Ibada fupi kuliko zote ni sala. Na haji ni siku 10 tu. Kwa hiyo Ramadhani na funga yake ndio ibada ndefu. Lakini kufunga ni nini? Kufunga sio mateso wala kufunga sio maandalizi ya mtu kula jioni. Kwa sababu kuna watu wanafikiri kufunga ndiyo tiketi ya kuandaa maftari, mavyakula chungu mzima. Anachukua hiki hiki anajaza tumboni. Sio lengo la funga. Lengo la funga katika Qur'ani sura Bakara sura ya 2 aya 183, Mwenyezi Mungu anasema enyi mlioamini. Anaposema enyi mlioamini kawagusa Waislamu tu, hakugusa na watu wengine. Angesema ya ayuhan nas, enyi watu, lakini ameanza ya ayuhalladhina amanu, enyi mliomwamini Mungu. Mmelazimishwa kufunga kama walivyolazimishwa waliokuwepo kabla yenu. Kwa Mungu ametulazimisha kufunga, sio hiari, labda uwe na dharura. Tufunge, Mungu anasema ili tuwe wacha Mungu. Maana ya kufunga ni kufanya mwanadamu awe mcha Mungu, basi ndio lengo hilo. Sasa mcha Mungu ni mtu anayefunga huku akifanya ibada ya usiku na mchana. Kwa sababu kuna watu wanafunga hata kusali hawasali. Yaani mtu kafunga anakaa kwenye makelamu, anakaa kwenye makarata, kwenye bao, hasali. Lakini ikifika jioni Allahu Akbar ndio wa kwanza kavagamia maftari. Yaani kama vile alikuwa amejizuia kula ili ale vizuri usiku au jioni. Inakuwa haina mantiki yoyote. Ndugu zangu, funga ni kitu muhimu, ni ibada kubwa sana. Lakini sasa leo tutazungumzia kuhusu futari. Futari kumekuwa na mchezo wa ajabu sana, na hili nataka niliseme ndugu zangu watukufu wa Kiislamu na viongozi wa Kiislamu, tujue kwamba tuna dhima kubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu. Hili jambo haliwezi kuachika. Kuna watu wamefunga Ramadhani hii hawajui watakula nini, watafuturu wapi. Juzi kanipigia jamaa yangu mmoja, wallahi ananiomba shilingi 10,000 hana. Anasema Sheikh Mwaipopo, mama yangu mimi kanipigia simu na mimi ni maskini sana. Yeye yuko Dar es Salaam, mama yake yuko Mtwara vijijini. Anaambia mama yake jana amefuturu ugali wa muhogo. Ugali wa muhogo na majani ya muhogo, yani kisamvu ametwanga akala. Wewe Muislamu wa mjini unakula vyakula mpaka unamwaga kwenye jalala, unamwaga kwenye mapipa ya takataka, alafu unasema wewe umefunga. Mtume anasema hawi muumini wa kweli, hamtoingia peponi mmoja wenu mpaka muamini, hamtoamini mpaka mpendane. Mapenzi ya kweli baina ya Waislamu na Waislamu. Sasa nizungumze swala hili la kula. Ndugu zangu, funga ni kumfanya mtu awe mcha Mungu, na mcha Mungu ni yule anayefuata maelekezo ya Mungu na Mtume. Mcha Mungu sio unavyotaka wewe. Sasa mimi nimekuwa napata wasiwasi, watu wanaandaa futari Mpiko kwa hoteli, anaandaa futari Serena hoteli, mtu anaye na makamera yanakuwepo yanamulika vyakula. Shehe mwingine ana kasri kubwa, anaita watu wanaenda kuja kwenye kasri lake. Watu wanaowaita yani wana uwezo wa kula chakula kuliko hata hicho alichowaitia. Sasa hiyo ni futari, kwa hiyo ni sadaka. Sababu tunaposema futari, umeita watu waje kula chakula kwako. Futari hata tende kwa moja ukimpa mtu ni futari, amefuturu. Lakini tunachozungumzia kile chakula ambacho umeandaa nyumbani kwako, kuna samaki, kuna kuku, kuna nyama, kuna machapati, kuna mandazi, kuna tambi, yani kuna mchele, kila kitu, everything.
Umemwona yule mtu uliyemwandaa kuja kula chakula kwako amekuja na Mercedes Benz, kaja na Prado, kaja na V8, kaja na Alphard. Sasa unajiuliza, hivi kweli hiki ni chakula cha kwa ajili ya Mungu? Na kamera zina monitor. Fulani kaandaa iftari leo. Subhanallah. Sasa hiyo ni dini au ni ria? Nataka tutafakari viongozi wa dini, wahubiri na mashehe. Kuna watu wako mikoani Waislamu, hata andazi lake la kula juu atakula nini? Wewe Muislamu unakula futari mjini. Baya zaidi viongozi wa kidini. Samahani kwa kulisema hilo, tukilisema baadhi ya watu wanachukia, wao shehe unatukana viongozi. Si mimi simlengi mtu, nazungumzia umma. Viongozi wa kidini tumepoteza mwelekeo. Yaani kiongozi wa kidini hashughuliki na umma wa Kiislamu, anashughulika na maslahi yake. Tumekuwa tukiwalaumu sana matajiri wa Kiislamu kwamba watoi. Wallahi na hapa Mwenyezi Mungu ni shahidi, matajiri wa Kiislamu wanatoa sana. Haiwezekani mtu ajenge msikiti kama ule alienda kuzindua Rais Samia Suluhu Tanga bilioni 6, Muislamu huyo ashindwe kutoa zaka ya bilioni 1. Kama Muislamu anajenga msikiti wa bilioni 6, bilioni 5, msikiti wa Kitumbini umejengwa na Waislamu matajiri bilioni 5, bilioni 6, Muislamu huyo ashindwe kuzingatia nguzo ya kutoa zaka na sadaka. Matajiri wanatoa na wapaswi kulaumiwa. Lakini lawama kubwa naielekeza kwa viongozi wa kidini. Viongozi wa dini tumebaki kusubiri futari tuitwe na mawaziri, tuitwe na wabunge, tuitwe wapi, tuitwe na matajiri. Mtu anauliza, vipi ulikula jana kwa tajiri fulani? Vipi ulikula? Shekhe, sio lengo la futari. Kwa nini uguswi ukasema kwamba maskini wa Ilala, maskini wa Buguruni, maskini wa Kigoma watapataje futari? Mimi nilitegemea kwamba nikuone shekhe wa mkoa, shekhe wa wilaya, shekhe wa wapi, imamu wa msikiti, unahangaika kutafuta futari ya kuwasaidia maskini walioko kijijini. Lakini wewe unahangaikia tumbo lako, ukifuturu wewe imetosha. Waislamu tumche Mungu. Amiri al-Mu'minina Umar, ambaye ni kiongozi wa Waislamu wa pili baada ya kufa Abubakar Siddiq na baada ya kufa Mtume alikuwa Abubakar akafuata Umar. Umar ibn Khattab alifanya uadilifu mkubwa sana. Unajua kuna watu wanapenda uongozi waonekane tu kwamba ni viongozi, lakini hawatekelezi mikataba ya wao na watu wanaoongoza. Uongozi ni dhima, na kesho kwa Mungu watu wataulizwa. Tena ni dhima kubwa sana. Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema siku ya Kiyama miongoni mwa makundi 8 yatakayokuwa chini ya kivuli cha Mwenyezi Mungu, akamtaja imamu mwadilifu. Yaani hapa imamu na maana kiongozi mwadilifu. Sasa tujipime uadilifu wetu uko wapi wahubiri? Tujipime mashehe, mjipime uongozi wenu uko wapi, uadilifu wenu uko wapi? Mashehe, maimamu wa msikiti, mjipime uadilifu wenu uko wapi? Kama nyinyi hamshughuliki na watu, mnashughulika na matumbo yenu, mnashughulika na nyinyi nafsi zenu, hamguswi na watu. Je, chini ya kivuli cha Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama mtakaa kweli? Mna uhakika mtakuwa chini ya kivuli? Ili jambo tulitafakari sana. Ndio maana tukiangalia hata mfumo wa serikali, rais yuko Ikulu akateua wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, ili wale ndio wamletee matatizo ya wananchi. Rais hawezi kujua yanayowakuta watu huku chini. Samahani, huo ni mfano, hii sio siasa, hii ni dini naeleza. Sasa na sisi Waislamu tuko chini, ilipaswa sisi ndio tuwaambie Waislamu, jamani, tusaidieni shilingi mbili mbili zenu, tusaidie huku maskini. Kuna watu ukienda Kigoma, Kasulu, Kibondo, Tabora vijijini, Urambo kule Kaliua, ukienda Lindi, Mtwara, wallahi Muislamu hata kanzu ya mtumba ya shilingi 20,000 ya kuvaa watoto wake siku ya Idi hana. Hajui atakula nini. Kuna watu wanafuturu ugali wa dona na maharage hayana hata mafuta. Muislamu wa Ulaya unakula, Muislamu ulioko Oman unashiba, Muislamu ulioko Dar es Salaam unashiba, Muislamu ulioko Kuwait unashiba, una kanzu kama 50 umeandaza kuvaa wewe na familia yako, utachinja ngamia, utachinja ng'ombe, utachinja mbuzi na kondoo, utakula nyama ya kuoka, utakula kila kitu, everything. Lakini maskini wa Kiislamu wanadhalilika. Kweli wewe ni mcha Mungu? Hii funga imekufanya uwe mcha Mungu kweli? Ibada unazofanya ni kweli unamcha Mungu au unataka tu watu wakuone? Utawaita. Jamani, maana ya kutoa unampa mtu anahitaji, ndio maana ya kutoa. Mimi siwezi hapa kutoka nikatoka na milioni 1 nikaenda nikampa mzee Balesa, samahani kwa kumtaja jina, namtaja kwa wema. Itaonekana mimi kichwa changu sio kizuri.
Yaani toke hapa nimebeba milioni 1 nampelekea mzee Bakhresa, ambia mzee sadaka yangu hiki. Kweli tena mimi niko sasa. Haiwezekani. Kwa sababu yeye si mhitaji. Lakini mimi natakiwa nene nikamwambie mtu kama Bakhresa, mtu kama Mo, bwana kuna watu wanahitaji sehemu fulani. Ndio kazi yangu mimi kumwambia. Kwa sababu mimi nimesema ni msemaji wa dini. Mimi ni msemaji wa dini, lazima niwasemee wale. Hatuwezi kila mmoja kusema. Watukufu wa Kiislamu, hali ya Waislamu ni mbaya. Tufike sehemu tubadilike. Viongozi wa dini tunatia paka aibu. Inafikia sehemu kiongozi wa dini, wewe imamu, wewe shekhe, wewe mhubiri, unasubiri kila siku kuitwa kwenda kula futari kwa matajiri, badala ya kuwashawishi matajiri wawasaidie maskini. Na sifa ya kiongozi ni kuwa mtu wa mwisho kupata. Na unapotoa brother mkono wa kulia, Uislamu unatuambia mkono wa kushoto usijue. Hizo kamera kwenye futari za nini? Kamera zina monitor chakula za nini? Juzi nimeona kuna watu wameenda kufuturu Peacock Hotel. Ananiambia tunaenda kufuturu Peacock Hotel. Nikamuuliza mwenzangu, hiyo ni futari au mnakwenda kula chakula tu kwa ajili ya mazungumzo yenu? Akasema kimeandaliwa futari. Nikamwambia basi nenda, mimi siwezi kwenda. Juzi nimeangalia pale, nendeni pale, narudia tena ile tamko. Nendeni pale Magomeni. Uwanja gani hapo ukifika Magomeni wanahitaji pale? Gombero. Yaani nataka nikuonyesheni namna gani viongozi wa dini tusivyoaminika. Jamii imetudharau, matajiri hawatuamini tena kwa sababu ya ujanja ujanja. Sio kwamba hakuna watu wa kutoa pesa kusaidia watu, wapo, lakini wampe nani atakayefikisha kule? Ndugu zangu Waislamu, hakuna kitu kikubwa katika maisha ya Muislamu kama ukweli na uaminifu. Ukweli na uaminifu ndio dini. Nani wamwamini wampe hilo fungu la milioni 500, 600? Alifikishe kwa maskini. Pale Gombero pale kuna Waarabu wanachinja mang'ombe, mambuzi. Ukienda saa 11 nendeni. Kila siku wanapika karibuni kilo 200 mpaka 300. Wanawake wanapangwa foleni, wanagawiwa mavyakula. Nikamwambia mwenzangu, nani ana shida ya chakula hapa Magomeni Gombero, hapa Magomeni Mapipa yote, Kagera, Mikumi? Nani maskini hapa? Watu wote wana majumba yao, wana maisha. Hata kama si matajiri wana uwezo wa kula milo mitatu. Kwa nini bwana anagawa hapo huyu Mwarabu Mturuki? Mwenzangu akaniambia, bwana Mwaipopo, huyu anagawa kwa sababu viongozi wa dini si wa kweli. Si wa kweli. Nani wa kupewa hii dhamana kupeleka huko? Huyu bwana kaamua agawe yeye mwenyewe. Haya nayasema, naomba mnisamehe sana. Yanaumiza, lakini ukweli lazima tuseme. Tufike sehemu tubadilike Waislamu. Tunaumiza dini, tunaumiza Waislamu wanyonge wenye haki ya kusaidiwa. Nilikuwa Kigoma, nikaalikwa na Muislamu mmoja ni tajiri pale Kigoma mjini, Ujiji. Akaniambia maneno haya, bwana Mwaipopo, toka, naomba mnisikize kwa makini. Toka mfungo 6 mpaka Shabani hii watu wananiletea hapa bili za maulidi. Naomba mnielewe, mimi sipingi maulidi wala sisapoti maulidi. Mimi ni Muislamu, nipo tu kwenye swala la maulidi. Sina elimu nalo, lakini naomba nilizungumze ninavyoliona nilivyolipokea. Akaniambia wananiletea bili tuchangie. Kuna maulidi ya mkoa wa Kigoma na kuna maulidi ya kila msikiti nafanya maulidi yake. Akaniambia Kigoma nzima wana misikiti 80 na kila bajeti ya msikiti inaletwa kwake achangie. Akiangalia ile bajeti imeandikwa milioni 10, milioni 8, milioni 9. Bajeti ya kila msikiti maulidi nitakaifanya. Na watu wanapambana mpaka inafika hiyo pesa. Angalieni ndugu zangu waandishi ya mambo. Akapiga hesabu akaniambia katika misikiti 80 kila msikiti ukichanga milioni 10 10 ni milioni 800. 800. Hiyo 800 inaenda kuliwa kwa siku hii moja. Akaniambia hata wangechanga milioni 5 5 katika misikiti 80, tuchukulie hivyo ni milioni 400. Brother, milioni 400 ingesemwa wasaidiwe maskini tu kufanya biashara ili kuepuka na umaskini. Hivi pangekuwa na umaskini kwa upande wa Waislamu? Uislamu umaskini usingekuwepo. Sasa bahati mbaya ukisema mtu anakuambia mpendi mtume, wewe mnafiki, wewe unakusoma. Mimi sipingi maulidi, lakini hata katika maisha brother haya kuna muhimu na muhimu zaidi. Mfano, wewe una mtoto wako nyumbani amefaulu kwenda chuo kikuu, unatakiwa ukalipa milioni 2. Una mtoto mwingine yuko Muhimbili, daktari anakuambia tunahitaji milioni 2 kwa ajili ya operation, kama ukuitoa mtoto anakufa, utaanza kumsaidia nani? Kwa Muhimbili. Kwa Sababu ile ndio zaidi. Sasa Waislamu tuangalie kipaumbele cha dini kiko wapi, na hakuna kitu kinachoweza kikafanya ushawishi katika maisha ya mwanadamu kama kumnusuru mwanadamu mwenzio, kumpatia chakula, kumpatia biashara, kumpatia mavazi. Wallahi hiki kitu kinamfanya mtu aamini ndani ya nafsi yake kwamba hii ni dini. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimtuma Muadh bin Jabal kwenda Yemen, akamwambia nenda kafundishe watu dini ya Mungu. Leo nani Muislamu anaweza kukubali kutoka hapa Dar es Salaam kwenda kufundisha watu Uislamu Dodoma vijijini? Au kutoka hapa Dar es Salaam akaacha kulala kwenye umeme kwenye kiyoyozi akaenda Morogoro vijijini kwenda kufundisha Uislamu? Yupo Muislamu? Kila Muislamu anataka akae mjini, akae Dar es Salaam, akae Arusha, akae Mwanza, akae Tanga mjini, ya mjini tu basi. Vijijini sawa, vijijini watu wana hali mbaya, basi hata tuwakusanyie kidogo tuwapelekee, angalau wakapata hata ng'ombe wawili watatu, waone kweli kuna Waislamu wenzetu wako mjini, kweli kuna matajiri wako mjini, kweli kuna walala wako mjini. Nani wa kufanya mambo haya kama sio mimi na wewe? Na Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani sura Bakara sura ya pili aya 177, Mwenyezi Mungu anasema msizani kuwa ni wema tu kuelekeza nyuso zenu mashariki na magharibi wakati wa kusali, huo sio wema. Sasa mtu asitegemee kwamba kusali tu ndio kaishaingia peponi. Hapana. Mungu anasema wema hasa ni kuamini Mwenyezi Mungu, vitabu vyake, malaika wake na siku ya mwisho. Sasa leo Waislamu tumebaki kugombania misikiti. Yaani ndio dini yetu hivyo. Ndani ya mwezi wa Ramadhani watu wanapigania msikiti. Juzi zimepigwa hapo msikiti wa Idrisa. Kundi moja naambia nyie tokeni, kundi moja nasema msikiti wa babu yetu. Ngine msikiti wa marehemu babu yetu. Msikiti unaweza kuitwa babu yako, nyumba ya Mungu. Na Mungu anaeleza katika Qur'ani mabwana, Sura Toba sura ya 9 aya 48, nendeni mkasome Waislamu. Mungu anasema wanaotakiwa kuimarisha nyumba za Mwenyezi Mungu, yani kuwa viongozi wa nyumba za Mungu, kuwa viongozi katika misikiti. Mungu anasema kwanza wawe ni wenye kumwamini Mwenyezi Mungu, wenye kusimamisha sala, wenye kutoa zaka. Unaona hiyo? Na wasimuogope yoyote ila Mwenyezi Mungu. Sasa tuulizane, au wanaogombania nyumba za Mungu wanasimamisha sala kweli? Wanatoa zaka? Wangemwamini Mungu kweli wasingeyafanya hayo katika misikiti. Hii yote ni nini? Maokoto. Maokoto yanatupeleka mbio, ndugu zangu Waislamu. Sasa bahati mbaya sana, jamii kubwa ya Kiislamu ukieleza ukweli inachukia. Jamii kubwa tunataka tuelezane propaganda kama za wanasiasa, yani kuwapa matumaini yasiyowezekana. Yaani mtu unamlazimisha kwamba we bwana unakwenda peponi, anakwenda peponi kwa lipi? Peponi watu sifikiri tutakwenda tu hivi, no. Peponi Mungu ameweka taratibu za pepo. Na ndio maana ndani ya Qur'ani akasema msizani mtakwenda peponi hivi hivi tu. Yaani uende peponi tu kabla hajakufika, kama waliofika walioamini kabla yenu. Allah anasema hamtoweza kwenda. Kwa ndugu zangu Waislamu, mimi nimerudia mada hii kwa kuita waandishi ili Waislamu tujitafakari na tubadilike kama kweli tunafunga kwa ajili ya Mungu. Ni kweli tumemwamini Mungu au tunafunga kwa kuondoa lawama tu kwamba na huyu Naishi Mohamed naye anakula, ana huyu Abdalla. Hapana, tusifanye namna hiyo. Mimi naamini wale walioishika saumu ya mwezi wa Ramadhani kwa lillahi, kwa kuamini Mwenyezi Mungu, wallahi Allah atakalipa. Sasa tumetengeneza utaratibu mzuri. Mimi Mwaipopo kama mhubiri na jamaa zangu wahubiri baadhi, sio wote. Mimi ndiye simama hapa ni Mwaipopo, mnanifahamu, ni mhubiri wa dini. Nimetengeneza utaratibu huu, nataka tujaribu hii, na Mwenyezi Mungu kila atakayefanya atamfanyia mambo yake kheri. Waislamu, mimi nazunguka sana nchi. Katika watu waliotembea duniani, wahubiri wa Tanzania, hakuna mhubiri aliyetembea kama mimi. Yaani wewe ukitaka usitake hivyo ndio hivyo hivyo. Mimi nimetembea. Kuna maeneo nimekwenda mpaka nilifika sehemu nikalia kwa machozi. Mfano, nilikwenda Somalia miaka kama 6 iliyopita au 7. Nimezunguka Somalia yote, Mogadishu, Somaliland, Berbera, Burao, Kolenjelel, Burahawa. Nimezunguka maeneo mengi sana. Hakuna mhubiri hata mmoja aliyefika Somalia. Na nikawauliza Wasomali, kwa nini mnauana wote Waislamu? Kwa nini mnauana na wote Waislamu? Walikosa maneno kuniambia. Nikamwambia acheni kuuana. Hata pangekuwa hakuna Waislamu kungekuwa na Wakristo. Nani kawaruhusu kwenda kuua watu? Ni nani mwenye haki ya kwenda kumwaga damu ya mtu isiyokuwa na hatia? Na nilitekwa mimi na Al-Shabaab. Labda niwaeleze ukweli tu ndugu zangu waandishi. Mimi Al-Shabaab waliniteka. Walikaa na mimi siku 3 wakinifanyia investigation, walisema mimi ni jasusi.
Yaani wakawa waniamini amini, kwa nini umefika? Nikamwambia mimi napita huku, nimetoka Mogadishu. Nimetoka Mogadishu nikaenda Somaliland, nikashuka pale Berbera, nikaenda Djibouti. Nikarudia pale pale Berbera, tukakuta AMISOM na Al-Shabaab wanapigana. Ikalazimu kutoka pale Berbera na gari mpaka kuja kuingia boda ya Kenya na Somalia pale Mandera. Tulichukua wiki 3 barabarani. Nilitekwa, lakini nilitekwa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Na Al-Shabaab walitaka waniue. Walipanga siku ya Ijumaa wanikate kichwa. Nikamwambia atakayemwaga damu yangu Mungu atamharamishia kwenda peponi. Wallahi niliwaambia, atakayemwaga damu yangu Mwenyezi Mungu atamharamishia kwenda peponi. Kwa sababu sina ubaya, mimi ni Muislamu, nimetoka fi sabilillah kwa kuambia watu wamche Mwenyezi Mungu. Hatia yangu nini mbele ya Mungu? Akaja kiongozi wake akaniangalia akaniambia basi nenda. Kwa angalieni dunia inavyokwenda kwa sababu ya watu hawataki kumwamini Mungu. Hakuna dini iliyokuja kuamrisha kuua watu bila hatia. Haipo hiyo dini. Ni dini gani? Dini ni amani, mapenzi, ukweli na huruma kwa watu. Kama mimi Muislamu simhurumii binadamu wenzangu, tamhurumia lini? Huyo ni Mungu gani ninayemcha? Kama Waislamu wenzangu hata chakula hana, mimi nina kanzu 20 30 ndani ya nyumba. Mtoto wa kike una mabaibui 50 ndani ya nyumba. Wewe una pesa mpaka ujuzi peleke wapi? Kutoa shilingi 2000 kumsaidia Muislamu wenzako unaona unapunguka. Waislamu, tunaanza leo kufanya harambee kwa kila Muislamu atakayeona klipu hii. Na ukiipita hivi hivi, basi Mwenyezi Mungu utakwenda ukamjibu siku ya Kiyama. Na wallahi nakwambia ni serious. Utakwenda ukajibu kesho mbele ya Mungu. Naomba kila Muislamu mwanaume mwanamke atuchangie shilingi 2000 tu. Na inshallah katika kutoa shilingi 2000 weka nia yako, mwambie Mwenyezi Mungu nachangia Waislamu wenzangu wakapate iftari, wakapate nyama, wakapate chakula siku ya sikukuu. Uwafariji Mungu maskini hawa wajione sisi tumetoa. Kwa kuwapa maskini hawa wa vijijini, Mwenyezi Mungu unikubalie funga yangu na saumu yangu, na uwasamee wazazi wangu waliotangulia mbele ya haki, au ndugu yangu yote yuko mbele ya haki kwa sadaka hii. Na sadaka sio nyingi. Kama mpilani watu Simba na Yanga juzi wamepoteza maelfu ya pesa na hawakuona mpira na watu wamesikitika. Kuna watu wamepoteza mpaka maisha kwa ajili ya Simba na Yanga tu, na sio dini. Kuna watu wametoka Mwanza, Musoma, Kigoma, Iringa, Dodoma, wamelala mahoteli na ni Waislamu, hata kusali hawakusali, wakasamehe hata ibada ya mwezi wa Ramadhani, wakashinda stadium na mpira hakuna. Na wengine mpaka ushirikina wamefanya, wameloga, tunawajua, wamekwenda mpaka kwa waganga na matunguli, kamati ya ufundi inaloga ndani ya Ramadhani, mtu amefunga. Sasa hivi kesho kwa Mungu tutamwambia. Sasa tuelezane ukweli, hii ni dini ndugu zangu. Tusitake kuficha maneno ya Mungu. Mungu anasema aminini yote yaliyoteremshwa yaliyoko pamoja nanyi. Msio watu wa kwanza kuwakataa, na msiuze maneno yangu kwa thamani ndogo ya kilimwengu, na wala msichanganye haki na batili mkaficha haki. Tusifiche haki. Tunaomba kila Muislamu atuchangie shilingi 2000, shilingi 2000 tu, usitoe mamilioni. Kama utatoa zaidi ya halali wa sala. Lakini shilingi 2000 tu kwa watu wa Ulaya, shilingi 2000 ni kama dola moja. Ni dola moja tu. Sheikh, brother, sisters, brothers, auntie, uncle. Mnatumia bei gani huko Ulaya? Watu mlioko Oman, dola moja hata riali moja haifiki, sababu riali moja ni kama shilingi 7,000 au 6,000. Tuchangie besa, mnaita besa, yani half riali. Shilingi 2000 ya Tanzania tuchangie kupitia namba yetu ya Vodacom hiyo hapo inayopita kwenye simu yako ya 0756 36 19 06. Ukiona hiyo vipi haiendi, tumia Tigo 0779 50 90 10.
Anza kutaja namba Tigo.
Narudia tena namba ya Tigo 0779 50 90 10. Hizo namba mbili. Na kama utakuwa na mashaka unahitaji kutoa labda mavazi chochote kile, nipigie simu kwa namba hiyo kwa WhatsApp muda wowote, mimi silali, utanipata wallahi. Na Mwenyezi Mungu atakwenda kubariki, atakufanyia mambo yako vizuri na maisha yako yatakuwa mazuri kwa shilingi 2000 yako. Kama tutaikusanya elfu mbili mbili, basi tutafanya jambo kubwa sana. Na inshallah nategemea 10 la pili ndio nielekee vijijini.
Nataraji lielekee vijijini. Kama Mungu atanijalia hata siku nitakula huko. Na naomba niwe mkweli kwa hili, waandishi wangu hawa hawa wanaonirekodi, nitakuombeni ndugu waandishi, twende wote na mkaone tunachokitoa na tutakirusha, ili Mungu awe shahidi. Nimefunga Ramadhani, sihitaji kusema uongo na kubatilisha somo yangu kwa sababu ya shilingi 2000. Tuwasaidieni maskini. Wewe unakula unashiba, kuna maskini hawajui sikukuu watakula nini, sikukuu watavaa nini. Nyumba zao za manyasi, familia zao ni maskini, wao ni wanyonge, ni mazalili, ni mafakili, ni masakina. Na Mungu ameeleza katika Qur'ani sura Toba sura ya 9 aya 60. Hakika sadaka wanapewa watu hawa, wanaviona wanasema hapa neno sadaka ni zaka. Wanapewa masikini, walifukara wali masakina, masikini na mafukara. Wanaviona wakasema masikini ni nani? Masikini yule anayeamka akapata riziki ya kula tu, lakini hajui kesho atakula nini. Fakiri ni yule anayeamka hajui atakula nini au atafanya nini. Hawa watu Mungu amesema tuwafariji, tuwape. Makundi 8 pale yameandikwa. Kwa tuwafarijini hawa kwa kuwachangia, kwa kupitia mfuko wangu na mkono wangu mimi Mwaipopo. Namuomba Mungu mkono wangu usinuke dhuluma wala usinuke wizi wala usanii. Ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, tunawaonea huruma Waislamu wenzetu. Kama mtatoa tutasaidia. Kama mtaona hapana, muendelee kufanya mambo ya dunia na kula futari za mjini, basi endeleeni. Mimi Mwaipopo nimejitoa. Siku ya Kiyama sintokuwa masuhulia mbele ya Allah. Nimesema na Mungu ni shahidi, nimewaambia waja wako, nimeamini dini yako, nimefunga, na mimi ni masakina, sio tajiri. Nawaambia watu shilingi 2000, hata muuza machungwa, muuza embe, hata maskini muuza kahawa, yoyote hata aliyoko Ulaya na haso anaganga njaa, shilingi 2000 hawezi kumshinda. Unatuma, alafu tutaendelea kuhamasishana mpaka Ramadhani itakapobaki siku 6 au siku 7, ndio tutatoa sadaka hii kuipeleka panapostahili. Na nitaomba muone tunavyohitaji, kama itatosha kununua ng'ombe 5, ng'ombe 6, ng'ombe 10, wallahi billahi tallahi, na hapa na nimefunga Ramadhani, tutafanya hivyo. Namaliza na hadithi ya mwisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema siku ya Kiyama, siku ambayo ni nzito sana, wanadamu wataomba siku hiyo waliofanya maovu wageuke kuwa mchanga. Siku hiyo Mtume anasema hatoinua unyayo wenu mmoja wenu nyinyi Waislamu kumwelekea Mola wenu mpaka muulizwe maswali manne. Nisikilizeni sana Waislamu. Swali la kwanza, Muislamu utaulizwa mali yako uliipata pata vipi? Kama ulipata mali kwa njia ya dhuluma, shauri yako. Kama ulifanya ushirikina, hiyo Mungu ndo anajua, sio mimi. Hilo swali lipo, utaulizwa na hiyo siku iko. Swali la pili utaulizwa ulipoipata uliitumia vipi? Matumizi ya pesa ndio kipindi hiki cha mwezi wa Ramadhani, mwezi wa kusamehewa madhambi. Sasa Mungu anasema watu wataulizwa mali zenu mlizozipata mlizitumia vipi? Kuna watu mali hata Ramadhani hawatumii vizuri. Kuna watu sasa hivi wameshaanza kufanya appointment ya vimada. Kwamba bwana hoteli fulani siku ya Eid tutakutana, chumba nimechukua pale, chumba gani? Pale ndio sawa, chumba 100,000. Wallahi kuna watu wanafanya hivyo. Wanafanya booking ya vyumba na vimada. Wakiambiwa toweni kwenye mambo ya kheri kama haya, sema utapeli, wizi tu. Lakini siku itafika tunayokuambia utayaona wakati wa sakarati mauti, utamwambia Mwenyezi Mungu, naomba niahirishe leo yangu nirudishe nikatoe sadaka. Muda utakuwa umekwisha, kuna sadaka. Sasa Mtume anasema watu wataulizwa mali zenu mlizitumia vipi? Kuna watu ni mahodari wa kuhonga mpaka wanaitwa viwembe kwenye mitaa, lakini hamuhongi Mungu, anahonga wanawake. Swali la tatu wataulizwa umri wenu mliutumia vipi? Vijana wa Kiislamu wote wamekuwa musician, wote waimba muziki. Dar es Salaam Waislamu watupu, taarabu Waislamu, Bongo Flava ndio Waislamu, wamejichora machata, wao wanaona ndio sifa, kumbe ni ushenzi wa hali ya juu. Muislamu anajichora machata, matatu, alafu umesuka kichwani, umeweka heleni masikioni, kazi kukata viuno kama mwanamke. Sasa wewe ni Muislamu wa namna gani? Alafu Ramadhani ikifika unafunga. Yaani mambo ya ovyo ajabu tu. Ni sawa na mtu anayefua kanzu. Anafua kanzu anaye kusuzia mkojo. Asa nimefua kanzu. Sina maana gani? Ndio maana yake hiyo. Sasa Mtume anasema watu wataulizwa umri wenu mliutumia vipi? Vijana wa Kiislamu wanaovalia suruali kwenye makalio, ukimwangalia nyuma kaka poromkoa na haja kubwa. Kiatu amevaa namba 7, anavaa kiatu namba 12 mbele kimesimama kama mashine ya ufuta. Anaitwa Muhammad, anajiita Mudigai, Lama Lamso, Bakari Beka, Shabani Shebedu, Ibrahim Ebi. Yaani mradi afanane na Umarekani. Anaona ile mila baba yetu Ibrahimu haifai, alafu anakwenda anadunda, niga. Anajiita hivyo. Mtume anasema watu wataulizwa umri wenu. Vijana tumieni umri vizuri, Ili siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu asikupeni maswali yao mkashindwa kuyajibu. Swali la nne, Mtume anasema watu wataulizwa elimu zenu mlizitumia vipi? Hapo kwenye elimu ndio tunakwama. Elimu zote watu zimejaa mjini, kila mmoja anajua, hata asiyejua anajua, hata kama anajua anajua. Watu wote wako mijini, na saizi mwezi wa Ramadhani ndio watu wanaonyesha usomi wao. Kanzu zinang'aa, vilemba vinaulizana, ndevu zinachanwa, perfume zinanukia kwenye kanzu, lakini muulize Waislamu wamefaidika nini na elimu yako? Mufilisi, hamna kitu. Uislamu unafaidika nini na elimu yako? Hamna kitu. Majungu na fitina ndio mtaji wetu. Sasa bwana, majungu na fitina nalo mbaya. Ramadhani kisha watu wanarudi kwenye vilinge kuloga watu. Hey, Ramadhani kisha watu wanarudi kwenye vilinge kutupia watu majini, kutia watu mikosi. Sasa hiyo kama ni kazi nzuri, mbona Ramadhani ikifika mnailisha? Ni wazi ni ushirikina. Namuomba Mwenyezi Mungu ajalie kila atakayetoa sadaka hii, Mwenyezi Mungu naye ampe pepo siku ya Kiyama, siku ya Kiyama. Naomba Mwenyezi Mungu atukubalie funga yetu. Siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu atujalie tumuone Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na tuingie naye katika pepo ya Firdaus. Namuomba Mwenyezi Mungu ajalie nafsi zetu zimwelekee Mola wetu na tuwe wacha Mungu kweli. Namuomba Mwenyezi Mungu alainishe nafsi za waja wake ambao kila Muislamu ataangalia klipu hii, Mwenyezi Mungu amlainishe nafsi yake, atoe sadaka, tuwasaidie maskini. Allahumma ansur almu'minina walmu'minati walmuslimina walmuslimati walmujahidina walmujahidati. Allahumma ansur almuslimina fi kulli makani ya rabbil alamin. Allahumma ansur almuslimina walmuslimati walmu'minina walmu'minati fi kulli makani ya rabbil alamin. Mwenyezi Mungu unusuru Waislamu duniani kote. Waislamu wanaoana Syria ya Rabbi waweke silaha chini. Ndugu zetu walioko wanaoana Kongo waweke silaha chini. Waislamu wanaoana Somalia waweke silaha chini. Waislamu wanaoana duniani kote, Sudani, Palestine, Syria, maeneo yote palipo na binadamu wanapouana ya Rabbi, kwa utukufu wa mwezi mtukufu wa Ramadhani waweke silaha chini ya Rabbil alamin, wakutangaze wewe na watu wakuamini wewe. Mwenyezi Mungu utusamee madhambi yetu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, tusamee na tusahau watu tuliowasaidia. Tunakuomba haya kwa kupitia jina tukufu la Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.